Tuna Mungu wetu wa milele, tunakutukuza na kukubariki. Asante kwa ajili ya uaminifu wa kwako na nguvu za kwako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na mwingine zaidi yako hakuna tena. Tunalibariki na kuliinua jina lako Yesu wetu na Mungu wetu wa milele. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema za kwako na fadhili za kwako. Asante kwa sababu wewe ni Baba na mwingine zaidi yako hakuna tena. Ninaliinua jina lako Yesu wangu na Mungu wangu. Ninakubariki na kukuinua tena kwa ajili ya kila nafsi ya mmoja mmoja Bwana Yesu ambayo imeweza kuja kanisani siku ya leo tena Bwana, tukiwa tuna maombi maalum kabisa kwa ajili ya uchumi wa kifamilia, lakini kipekee zaidi Bwana wa mabwana, tukitamani wale watoto, wale watu ambao Mungu umetupa kuwalea na kuwatunza katikati ya familia za kwetu, Bwana Yesu akakutane na mkono wa kwako. Na ndivyo ambavyo ninaomba jioni hii ya leo tena tunapoendelea na maombi haya na tunapohitimisha siku leo, siku sita za kifamilia, tunatamani kabisa kuona mkono wa kwako, tunatamani kabisa kuona mamlaka ya kwako ikitembea katika namna ya ajabu na ya kutisha na ya kipekee. Ukamguse kila mmoja mmoja wetu, Mungu wetu na Baba yetu wa milele. Kila mmoja ambaye amekuja na hitaji la kwake. Wako ambao Mungu wangu na Baba yangu wa milele wamekuja na nguo, wamekuja na vitu ambavyo Bwana vinawakilisha uzao wa kwao, ambao kwa namna moja au nyingine wako kwenye mavyuo, wako mashuleni, wameshindwa kufika mahali hapa. Bwana, kutana na haja za mioyo ya kwao. Lakini zaidi sana ninaomba hata kwa ajili ya wale ambao Bwana wameweza kufika hapa na watoto wa kwao, mkono wako wenye rehema na neema ukaonekane na kudhihirika tena kwa ajili ya kwao, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ukaonekane tena kwa ajili ya kwao, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, na kila aliye na pumzi na aseme amen. Then mpigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi, vigelegele. Ongeza tena shangwe na makofi mazuri mengi mengi kwa Yesu wa msalaba. Haleluya. Na tunaweza tukaketi chini pale tulipo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wangapi tuko tayari kwa ajili ya kwenda kuomba? Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie tena Bwana Yesu makofi mazuri mazuri mengi kwa ajili ya utayari huo. Lakini Mungu akubariki vile vile kwa kuwa msikivu, kwa kuisikiliza sauti ya Bwana kwenye siku. Umefika hapa, ninaona kabisa ni usikivu wa kwako kwenye sauti ya Mungu, na ndio maana uko hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi mimi leo kama nilivyosema, sina maneno mengi, ninatamani twende kwenye maombi. Ndio kufungua kile kitabu cha Isaya sura ile ya 62, Isaya sura ya 62, Isaya sura ya 62, Isaya sura ya 62. Nitasoma kuanzia mstari ule wa 6 mpaka mstari ule wa 7. Isaya sura ya 62, nitasoma mstari ule wa 6 mpaka mstari ule wa 7. Kama umefika hapo nisaidie kusema amen. Ongeza tena sauti yako, sema amen. Nimesema nitasoma Isaya sura ya 62 kuanzia mstari ule wa 6 mpaka ule wa 7. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Maandiko ya Mungu yanasema kama ifuatavyo: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Emsema nimeweka walinzi. Ongeza sauti yako, sema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Itarudia tena hayo maneno na nikijaribu angalau kutoa ufafanuzi kwa uchache, na baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Biblia inazungumza habari za mji unaoitwa Yerusalemu, na ni ukweli usiopingika, hatuwezi kuwa na Yerusalemu mji kama hatuna familia. Katika tafsiri nyingine, familia tulizo nazo ndizo zinazotengeneza miji tuliyokuwa nayo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na kwa sababu hiyo, usiku wa leo misisiti kuita familia ya kwako ni Yerusalemu ya kwako. Yaani familia uliyokuwa nayo ni Yerusalemu ya kwako. Na kwa sababu hiyo Nikisema nimeweka walinzi juu ya kuta zako kwenye neno Yerusalem, unaweza ukaweka jina ya familia ya kwako, ama unaweza kuweka jina ya familia ya kwako kwenye eneo ama kwenye jina Yerusalem. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tukisema nimeweka walinzi ya kuta zako, e Mfinanga, e fulani, e fulani, weka jina la kwako hapo. Ongeza tena makofi. Pigie tena Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Ongeza tena makofi mazuri mazuri mengi kwa ajili ya Yesu wa msalaba. Tunatafuta microphone nzuri. Pigie tena Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Ongeza tena makofi mengi mazuri kwa ajili ya Yesu wa msalaba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nikasema Biblia inapozungumza habari ya Yerusalem, Yerusalem ni moja ya jiji kubwa na la thamani, na nikasema hauwezi ukazungumza kwa habari ya mji wa Yerusalem kama usipozungumzia familia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo maandiko yanapozungumza kwa habari ya Yerusalem, tunaweza tukaweka katika mtazamo, tunaweza tukaweka katika muonekano wa kifamilia. Kwa hiyo maandiko yanaposema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalem, unaweza ukatoa neno Yerusalem, sina maana kulitoa kwenye Biblia, lakini unaweza ukalitoa neno Yerusalem na ukaweka familia ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema nimeweka juu ya kuta zako, e Yerusalem, e Mfinanga, e Lwaga, e Masawe, weka jina lolote pale. Na sasa natamani kukuonyesha Mungu alikuwa anasimamisha watu waombaji. Katika tafsiri iliyokuwa nyepesi, alikuwa anasimamisha waombaji kama walinzi, waombaji kama walinzi. Ni muombaji, lakini namna yake ya kuomba anaomba kama mlinzi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka niiweke hiyo vizuri kwa sababu ndio point ambayo tunataka tukasimame nayo leo. Tunaomba kwa ajili ya uchumi wa kifamilia, lakini leo ninavyotamani tuombe, tusiombe tu kama waombaji, lakini tuombaji waombaji kama walinzi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kazi kubwa ya mlinzi ni kutunza vilivyo kwako, lakini vile vile na kuhakikisha anaimarisha ulinzi wa lindo lake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaamini hapa kila familia kuna watu Mungu aliwachagua, kuna watu Mungu aliwatenga ndani ya familia, kuna watu Mungu aliwatenga purposely, makusudi kale kabisa, kwamba huyu atakuja kufanya 1 2 3 4 5. Kuna mtu lazima Mungu atamnyanyua ndani ya familia ambaye atakwenda kutunza maisha ya familia. Ukitazama vizuri familia ya mzee Yakobo ambao alikuwa na watoto 12, katika watoto 12 aliowazaa, Biblia inatueleza habari za mtoto anaitwa Yusufu, ambaye Yusufu kazi yake kubwa, Biblia inasema alitangulizwa ili aweze kuyatunza maisha ya wengi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo lazima wapatikane watu ambao wataomba kama walinzi, waombaji walinzi, waombaji walinzi, ambao wataomba kulinda na kutunza vilivyomo ndani ya familia, lakini kuhakikisha hakuna kinachopotea ndani ya familia. Kama umenielewa, mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hivyo basi, ninatamani leo tunaposimama kwenda kuomba, tukasimame kuomba kama waombaji walinzi. Hilo ni namba moja. Lakini namba mbili, Biblia inazungumza hawatanyamaza. Kwa hiyo leo si expect wala sitarajii kumuona mtu akikaa kimya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Biblia inatuambia hawa watu hawatanyamaza mchana wala usiku. Maana yake mchana wataomba, usiku wataomba. Na anasema ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Sisi tumekuja hapa katika watu wengi ambao Mungu ametupa neema ya kuwa katikati ya kanisa hili, lakini tumekuja sisi hapa. Mungu ametupa neema ya kuja hapa, tumeambiwa tusikae kimya. Kwa hiyo sisi tumeamua kutokukaa kimya, tumeamua kuongea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na ukitazama vizuri maandiko utakuja kugundua maandiko yanasema sio tu wewe usikae kimya, Lakini usimwache na Mungu na yeye asikae kimya. Maanake ndio mstari unaofuata. Anasema wala msimwache akae kimya. Maana yake lazima kuwe kuna dialogue, lazima kuwe kuna mazungumzo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lazima kuwe kuna mazungumzo baina ya pande mbili. Lazima kuwe kuna upande ambao umekubali kutokukaa kimya, na sisi tumfanye Mungu juu mbinguni asikae kimya kwa ajili ya familia za kwetu. Kama unanielewa, mpigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Anasema sio tu sisi tukae kimya. Unaweza ukaongea, aliyeko pembeni yako akaamua kukaa kimya. Unaweza ukaongea, aliye pembeni yako akaamua kukaa kimya. Kwa hiyo wewe unaweza ukaongea wakati wa upande wako wa pembeni ameamua kukaa kimya. Lakini aina hii ya maombi tunamwambia Mungu, sisi kama familia tumeshindwa kukaa kimya. Sisi tukiongea, wewe usikae kimya na wewe uongee kwa ajili ya kwetu. Sijasikia amina zenu. Nimesemaje? Sisi kama familia tumeamua kutokukaa kimya. Tumekuwa na siku 6 za kutokukaa kimya. Kwa hiyo tunamwambia Mungu, sisi tumeamua kutokukaa kimya. Tunaongea, tunaleta hoja. Na hoja tulionayo ni hoja ya umatemate, mpunga, shekeli, kibunda, maokoto. Ndio hoja ambayo tumeibeba siku ya leo, kwamba Mungu akumbuke uchumi wa familia za kwetu. Ndicho ambacho tumekibeba leo. Tumebeba watoto tuliokuwa nao, Mungu awape ajira. Tumebeba watoto ambao wameshajitolea kwa muda mrefu kwenye makampuni na mataasisi mengi, Mungu awakumbuke hao watoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaomba kwa ajili ya watoto ambao kwa namna moja au nyingine wameshakaa nyumbani mpaka wamejikatia tamaa. Tunaomba kwa ajili ya watoto, Mungu awakumbuke, awape ajira hao watoto. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo tutamwambia Mungu hivi, we are not quiet. Sisi hatuko kimya na hatutakuruhusu wewe ukae kimya. Kipindi tunatamka jina la mtoto linapoenda mbinguni, wewe uachilie kazi kwa ajili ya kwake. Natafuta watu wachache tu wenye akili ambazo zimechanganyikiwa changanyikiwa, na imani niliwaambia lazima uchanganyikiwe changanyikiwe kidogo. Yaani lazima kidogo zionekane zimefuse fuse, na ukitaka watu wakuelewe upate kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitaka watu wakuelewe, nothing, hakuna utakachopata. Kwa hiyo jiruhusu leo kidogo ujiweke kwenye namna. Nyinyi mmeona hata maisha ya siku hizi wanaojichetua chetua ndo maisha yao yanaenda. Wale ambao wako kwenye mitandao ya kijamii wataelewa. Kuna watu wanaitwa machawa. Kaangalie maisha yao binafsi. Ule uchetu uchetu wanaofanya ndo maisha yao yanafanyaje? Vitu vya kiimani vile vile inahitaji kidogo, kama kuna screws ziwe zimepotea. Yaani fundi saa kapoteza nati, ndo maisha yanaenda. Ukitunza status utoboi. Kamuulize Bartimayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tutapiga kelele mbele za Mungu. Tutamwambia Bwana kuna huyu, tutamwambia Bwana kuna yule, tutamwambia Bwana kuna yule pale, tutamwambia na kuna yule pale. Tunatamani uonekane kwa ajili ya uzao wa kwetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na anasema nyie msikae kimya wala msimwache yeye Mungu akakaa kimya. Kumbe tunaweza tukamwacha Mungu akakaa kimya. Kipindi najifunza masuala ya Biblia niliwahi kujifunza kutoka kitabu cha Malaki ambacho ndo kitabu cha mwisho kwenye Agano la Kale kwenda kwenye kitabu cha Agano Jipya ambacho ni kitabu cha Mathayo. Tulifundishwa tukaambiwa kulikuwa kuna miaka 400 ya ukimya wa Mungu. Yaani Mungu alikaa kimya 400 years. Mungu alikaa kimya, hakuongea. Kwa hiyo kumbe wewe usipomsemesha Mungu, Mungu anaweza akakaa kimya. Ndio maana hapa anazungumza maeneo makubwa mawili. Msimwache akae kimya. Anaanza na wewe. Msiwe na kimya. Alafu anasema wala msimwache akae kimya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wangapi tunakumbuka habari za Bartimayo? Nani anakumbuka habari za Bartimayo hapa? Nimalize nikaombe. Nataka nikumezeshe kitu. Kama unakumbuka habari ya Bartimayo, punga hivi mkono juu, alafu mpigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Ona, muujiza wa Bartimayo ulikuwa umefungwa kwenye kuita kwake. Kwa kadiri Bartimayo alivyokuwa anaendelea kuita, ndicho kilichofungua muujiza wa Bartimayo. Narudia tena, muujiza wa Bartimayo sijui, sina uhakika, lakini usikute alisoma Isaya 62 mstari wa 6 mpaka wa 7 kwamba msiwe na kimya wala msimuache akae kimya.
I'm sure alisoma. Kwa sababu ukitazama muujiza wa Bartimayo mpaka anaona, alitumia sauti yake kuita. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Alitumia sauti yake, hakukaa kimya. Na nakwambia angekaa kimya angebaki kuwa kipofu, na inawezekana hata kwenye Biblia asingeandikwa. Kilichofanya akaandikwa ni kwa sababu alikuwa kipofu, kupitia kutokukaa kwake kimya akaona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kumbe muujiza wa yale tunayoomba leo yamefungwa kwenye kutokukaa kimya. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, usisindikize waombaji, omba uwe muombaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Bartimayo aliita, na ukisoma vizuri maandiko yanasema Bartimayo aliita mara tatu. Aliita mara kwanza Yesu hakusikia, aliita mara pili Yesu hakusikia, akaita mara ya tatu. Na nikienda ndani zaidi, Yesu alikuwa na stress. Mgeukie jirani yako mwambie Yesu alikuwa na stress. Sijakosea hapo, nimeongea sahihi kabisa. Mgeukie jirani yako mwambie Yesu alikuwa na stress. Mtikise tikise mwambie jirani Yesu alikuwa na stress. Tikisa tikisa tena jirani, mwambie jirani Yesu alikuwa na stress. Sasa najua kuna watu wanasema Yesu, yani mwana wa Mungu anakuwaje na stress? Hapa ndo alikuwa anaenda Gethsemane. Akitoka Gethsemane, kituo kinachofuata ilikuwa ni msalabani. Ukitaka kujua Yesu alikuwa na stress, fuatilia maneno aliyozungumza alipokuwa yuko Gethsemane. Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, sio kama mimi vile ninavyotaka, bali mapenzi yako yatimizwe. So Jesus, he was on the way to Gethsemane. Alikuwa anaenda kwenye bustani ya Gethsemane, na alipokuwa anatoka bustani ya Gethsemane, kama angepanda mwendo kasi akitokea Gethsemane, kale kadada kangesema kituo kinachofuata Kalvari. Kwa hiyo alikuwa akitoka Gethsemane anaenda Kalvari. So alikuwa na stress. Na nikupe siri, Yesu alikuwa anajua kila kitu kinachokwenda kumkuta. Kwa kipindi yuko Gethsemane alikuwa anaona misumari, alikuwa anaona kupigiliwa, alikuwa anaona mijeredi, alikuwa ana experience kila kitu kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndio maana akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, sio kama mimi vile ninavyotaka, lakini mapenzi ya kwako yatimizwe. Kwa hiyo hakuwa kwenye comfort area ya kufanya muujiza. Narudia tena, kipindi Bartimayo anamuita Yesu, Yesu hakuwa kwenye comfort area, yani hakuwa kwenye namna ya kuweza kuperform miracle, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na ya kwake yamemjaa mengi kichwani ya kwenda kufa msalabani. Lakini Bartimayo akamwambia Yesu, stress ni za kwako, ninachotamani nataka nione leo. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana, watakatifu wamenielewa hapa. Akamwambia kama stress zitabaki kuwa za kwako, lakini ninachokitamani leo, natamani kuona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inawezekana uchumi Mungu alipanga kwako uje kutokea mwezi wa 12, alipanga uje kutokea mwezi wa 7, usikute alipanga uje kutokea mwezi wa 5, usikute alipanga uje kutokea 2025, 26. Sisi tutamwambia Mungu, 25 hatutaki, 26 hatutaki, tunataka leo. Sijajua kama kuna watu nawahubiria. Tunataka leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika tafsiri nyingine kwenye ulimwengu wa kiroho, nilimwombea mama mmoja maombi magumu sana. Nilienda mahali fulani kuhubiri. Namaliza ushuhuda, tunaingia kwenye maombi. Nilienda mahali fulani kuhubiri, nikahubiri. Yule mama akaubariki sana moyo wangu. Alikuwa anauza suti. Kwa hiyo na kipindi hiko mimi suti ilikuwa ni nadra sana. Yaani ukiniona nimevaa suti, alo alo alo. Yule mama bwana akaniletea suti nyeusi. Na kama alijua kwamba sina suti hata moja, akaleta kasuti keusi, nikakavaa kale kasuti. Kipindi hiko suti ni mtihani. Nikakaangalia kale kasuti, nikakavaa. Nikasimama. Unajua confidence kwenye kuhubiri, kuvaa na yenyewe inachangia confidence. Waulize wahubiri watakwambia. Kwa hiyo nilivyovaa kale kasuti, kuna upako fulani siku hiyo nikahubiri na Mungu akaonekana. Tumemaliza ibada, nikamwambia yule mama, mama njoo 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 njoo. Akapiga magoti. Nikamwambia maombi yangu ni haya. Inawezekana kuna baraka Mungu aliziweka mwezi wa 12, ulikuwa mwezi wa kwanza, mwezi wa 3, wa 4, wa 5. Inawezekana kuna baraka nyingine Mungu alizifunga ziwe mwaka ujao, mwaka ujao, wa ujao. Nikamwambia sasa ninaomba, nataka nizivute zile zote kwenye ulimwengu wa kiroho zikutokee ndani ya mwezi huu. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 3. Nakumbuka ile siku sitakaa kuisahau. Ndo mara yangu ya kwanza kuvaa suti, ukiachana na suti ya kipaimara. Nikamwambia zote nazivuta zije kutokea mwezi huu wa 3. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Yule mama alikuwa ameagiza mzigo wake ambao aliambiwa ule mzigo ungekuja baada ya miezi 3, ndio ule mzigo ukafika, ndio utafika. Alikuwa ameagiza, alikuwa nikwambia alikuwa anauza suti. Kwa hiyo alikuwa ameagiza. I say ule mzigo haukuja baada ya miezi 3, ulikuja baada ya siku 15. Akaambiwa kuna meli imepatikana, kwa hiyo tumeona tudumbukize mzigo wako ufike huko. Kwa hiyo fikiria kama ulikuwa ni mwezi wa 3, mzigo aliuagiza, manake ulitakiwa uje mwezi wa ngapi? Wa 6. Lakini ulikuja kwenye mwezi ule ule ambao aliagiza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na sisi leo tutamwambiaje Yesu? Ni kweli kabisa kuna mibaraka ya kifamilia ulipanga itokee mwezi wa 4 labda, itokee mwezi wa 5, itokee mwezi wa 6, wa 7. Inawezekana kuna mibaraka ya kifamilia Yesu alipanga itokee mwaka ujao au mwaka ujao wa mwaka ujao au mwaka ujao wa mwaka ujao. Tutamwambia huko kote hatutaki, tunataka utokee. Yaani kabla mwezi huu wa 3 haujaisha. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana ambao wanapokea jioni ya leo. Kabla mwezi huu wa 3 haujaisha, tutamwambia Bwana tunataka itokee. Tutamwambia Bwana tunataka itokee. Na mimi nimekuja kutangaza. Sijatangaza haya maombi kwa sababu tu nimetangaza, lakini nimetangaza haya maombi kwa sababu Mungu kuna vitu anataka kuviachilia kwa watu wake. Kuna ajira zinatakiwa ziachiliwe kwa watu wake, na kuna watu watarudi hapa wakija na shuhuda wakisema, mtumishi, madhabahu ya mlima wa matumaini kuna kitu ilifanya kwa ajili ya kwangu. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ambao wananielewa mahali hapa, na mimi nimekuja kukutangazia ile ya kwamba tu umeweka mguu wako hapa, liko jambo Bwana akatende kwa ajili ya maisha ya kwako, kwa ajili ya watoto wa kwako, kwa ajili ya uchumi wa kifamilia. Tutaziombea hizo biashara, Bwana akazipeleke mahali. Tutaziombea hizo kazi, Bwana akazipeleke mahali. Tutaombea hao watoto, Bwana akawape kazi tena pale ambapo wamefanya intern kwa muda mrefu, wamefanya interview, wanasubiria matokeo. Bwana akakumbuke watoto wako, Bwana akakumbuke uzao wa watoto wa kwako, Bwana akazikumbuke hizo CV. Hizo CV zitakaposhikwa na wahusika, wakishika hizo CV zao wakaone kibali, kibali kikaonekane, kibali kikaonekane, kibali kikaonekane. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana hapa wanaonielewa, wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Na nimesimama kutokea hapa, ninajua kabisa kuna mtu anavuka, ninajua kabisa kuna mtu ataenda mahali fulani katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kama unaamini, pigia Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Kama unaamini neno la Bwana, pigia Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Na nimesimama kwenye madhabahu hii, kuna wengine tumelia muda mrefu, usiku umepita tumelia kwa ajili ya ajira za watoto wa kwetu. Nikukumbusha hii habari, maandiko yanatuambia Yusufu alipofika kwenye nchi ya ugeni, Mungu alimpa mtoto. Yule mtoto akamuita Manase, akasema kwa maana Bwana amenisaulisha shida zote za nyumbani kwetu na amenikumbuka tena. Na mimi nimekuja kukwambia kama Yusufu alimzaa Manase na akasema Bwana amemkumbuka, Bwana akakumbuke uzao wako, Bwana akakumbuke watoto wako, Bwana akakumbuke watoto wako. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Geukia jirani yako, mwambie jirani, Bwana amekumbuka watoto wangu, Jehova amekumbuka watoto wangu, Jehova amekumbuka watoto wangu. Akawakumbuke watoto wako kwa kuwapatia ajira, akawakumbuke watoto wako kwa kuwapatia kazi, akawakumbuke watoto wako kwa kuwawezesha darasani, wakawe vichwa na si mikia, wakawe wa kwanza na si wa mwisho, wakawe wa juu na si wa chini. Sijajua kama nazungumza na watakatifu wa Bwana mahali hapa, wangempigia Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Watu wa Mbezi Luis, ile ya kwamba tumefika, Bwana akakukumbuke, Jehova akakukumbuke, Jehova akakukumbuke. Pigia Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumekumbukwa, haleluya. Tumekumbukwa, haleluya. Simama kwa miguu yako mtakatifu Bwana. Nilitangaza jana nikasema kama umekuja na CV, kama umekuja na application, kama umekuja na chochote kile, simama nacho sahi. Tunataka tukaombe. Na wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya online, wherever you are, either ni Bethel Radio, either it's wherever you are, popote pale ulipo, unaweza ukaomba kwa imani pamoja na sisi. Wale wanaotufuatilia kwa njia Ya YouTube hapo ulipo, aidha uko nyumbani kwako, mahali popote pale. Connect, connect, connect. Tunasema upako umbali unaweza ukawa changamoto, lakini upako unafika mahali popote. Distance might be a challenge, but the anointing is still the same. Upako ni ule ule. Uko nyumbani kwako, uko mahali popote pale, upako utakufikia hapo ulipo. Natamani tukaombe. Natamani tukaombe. Kama una CV ya mwanao umechukua, ama mwanao amekuja na CV yake, ishike, ama umekuja na application. Kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine tumeomba kazi mahali mahali na tunamtamani Mungu atutokee kwa watoto wa kwetu, nataka tukaombe kwa ajili ya uchumi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ninatamani nikikuongoza maombi haya, tamka kutoka moyoni. Usitamke, tamka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usitamke kinyonge kinyonge. Tuko katika, nawaambiaga watu kwamba maombi ni vita. When you pray, upo kwenye vita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na huu msemo wangu sio mzuri sana, lakini waga nawaambiaga ukiona mtu amepata, kuna mwingine amekosa. Hiko kitu unatakiwa ujue. Ukiona wewe umepata, kuna mtu amekosa. Na ili upate opportunity, upate nafasi, you need to fight. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ili Yesu azaliwe kwenye ulimwengu, kuna watu waliomba asubuhi, jioni, mchana na usiku, Yesu akazaliwa. Kama wasingeomba, Yesu angeuawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunataka tuombe kwenye hizo ofisi, akitajwa majina ya watoto wa kwetu, wakasema Yesu ni huyu hapa, ni huyu hapa, ni huyu hapa. Mtoto wako akionekana kwenye interview aseme ndio, ni huyu hapa ndo tulikuwa tunamtafuta. Yaani wakimwona mtoto wako kwenye interview, waahirishe interview aseme tulikuwa tunatafuta kajitu kana namna haka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunatamka vibali kwenye mapaji ya uso wa watoto wenu. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana ambao wanapokea mahali hapa. Luta, naomba ondoa hii madhabahu. Leo ondoa hii madhabahu, peleka kule mtumishi wa Bwana. Tunatamka vibali kwenye mapaji ya uso wao. Wakisimama kwenye interview, wakiwatazama waseme ndio, tulikuwa tunatafuta huyu, tulikuwa tunamtafuta huyu, tulikuwa tunamtafuta huyu. Nakumbuka habari za mwanadada mmoja anaitwa Esther. Maandiko yananiambia Esther alipata kibali kwenye macho ya mfalme. Na mimi ninatamka, sijajua naongea na nani, lakini natamka kibali kwa ajili ya mtoto wako. Mtoto wako akisimama popote, kibali kikawe juu yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Popote pale atakaposimama, kibali cha Bwana kikawe juu yake. Kibali cha Bwana kikawe juu yake. Na uwaga nawaambiaga watu, kibali kinakustahilisha. Kibali kinaweza kukusimamisha mahali ambapo ulikuwa ustahili kusimama. Maandiko yanatuambia walichukua wanawali wengi kwenye mji wa ngomeni Shushani, wakawaweka ndani, wakawa wanawakwatua, wanawabandika na kope, wanawakwatua na kwambia. Wengine walienda weusi baada ya mwaka mmoja. Ile kozi ya kukwatuliwa ya kurembushwa ilikuwa ni ya mwaka mzima. Maandiko yananiambia inawezekana kuna wengine walienda weusi, ghafla binivu wakawa weupe. Lakini Esther akasema, mimi sitaki chochote, naomba mnipe mafuta ya baby care nipake aka kangozi kangu, naomba mnipe mafuta ya parachuti ya nazi nipake na hivi vinywele vya kipilipili, nitakuwa hivi hivi. Na maandiko yananiambia walipita warembo ambao walikuwa wamekwatuliwa, wamepaka ma makeup, wamebandika na makope, na kwambia na kamwendo usikuti walikuwa wanabadilisha, na kuna namna walikuwa wanatembea. Mfalme watu walipokuwa wanapita akawa anawaangalia tu, anambia wewe nenda, wewe nenda, wewe nenda, wewe nenda. Kakaja kabinti ka watu kamepaka mafuta ya baby care, akajui perfume wala spray. Kakaja kabinti ka watu kamefuata mafuta ya parachuti, vinywele vyake usikute alikuwa amesuka mabutu au twende kilioni. Alivyopita mbele za mfalme, mfalme akamwambia, hey, huyu ndo nilikuwa namtafuta, huyu ndo nilikuwa namtafuta, huyu ndo nilikuwa namtafuta. Na mimi nimekuja kukwambia, acha kibali cha Bwana kikae kwenye uzao wako, acha kibali cha Bwana kikae kwenye uzao wako. Haleluya! Piga Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Haleluya! Haleluya, haleluya. Hatubandiki kope, hatupaki makeup. Sijasema ni vibaya, it's okay, ni vizuri. Lakini inawezekana baby care na mafuta parachuti yakatutosha na tukatoboa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inawezekana wanasema tunatafuta watu wenye experience, lakini Mungu ampe kibali mtoto wako. Nimeona hivyo watumishi wa Bwana. I'm not preaching from nowhere, lakini I saw it in my life. Nimeona kwenye maisha watu wakisimamishwa wakiwa hawana sifa zinazohitajika, na ndiyo maana ya neema. Tunavyosema neema, maana yake ni kupewa kitu usichostahili kupewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndiyo maana ya neema. Neema maana yake ni nini? Neema maana yake unasimamishwa mahali usipostahili kusimamishwa. Neema maana yake ni nini? Unapewa usichostahili kupewa. Na mimi ninatamka, sijajua kama wako watu wananielewa.
Mahali hapa ninatamka kwa ajili ya watoto wa kwenu, ninatamka kwa ajili ya uzao wa kwenu. Bwana akakumbuke watoto wako, Bwana akakumbuke watoto wako, Jehova akakumbuke watoto wako, Jehova akakumbuke watoto wako. Pigia Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Ni muda wa kufutwa tena machozi. Najua kuna mtu namhubiria. Inawezekana kabisa nimetoka nyumbani kwangu, I've come to preach for somebody. Kuna mtu aliona nimepoteza. Kuna mtu aliona hata watoto nilionao ni kama nimepoteza. Nimesomesha bure bure. Nimesomesha hakuna matokeo. Lakini nimekuja kukwambia, acha Bwana akakufute machozi tena. Acha Bwana akakufanya ukacheke tena. Mungu akaachilie kicheko tena kwa ajili ya kwako. Jehova akaachilie kicheko tena kwa ajili ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo. Usiseme na usifumbe macho, usifumbe macho. Yaani hapa we are fighting, fighting for survivor, fighting for survivor. Tangia enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo hakuna ufalme wa Mungu umetekwa kirahisi rahisi. Usifumbe macho, fighting, claim it, die, tamka, ita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Sijasikia sauti yako. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo ninasimama sasa sawa sawa na kitabu cha Ufunuo sura ya 9, amini sura ya 5 mstari wa 9 mpaka ule wa 10.
Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, ninasimama sasa sawa sawa na kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 mpaka ule wa 10.
Maandiko yanasema umenifanya kuwa kuhani pamoja na mfalme.
Maandiko yanasema, umenifanya kuwa kuhani pamoja na mfalme.
Ninasimama kwenye hiyo nafasi ya kikuhani na kifalme kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninasimama kwenye hiyo nafasi ya kikuhani na kifalme kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nina uhakika chochote nitakachokisema kinakwenda kutokea, maana neno la mfalme, maana neno la mfalme ni sheria.
Nina uhakika chochote nitakachokisema kitakwenda kutokea, maana neno la mfalme, maana neno la mfalme ni sheria.
Na mimi nimesimama kwenye ulimwengu wa kiroho kama kuhani, kama mfalme, nitakalotamka likawe sheria, likatokee, likawe sheria, likatokee.
Na mimi nimesimama kwenye ulimwengu wa kiroho kama kuhani, kama mfalme, nitakalotamka likawe sheria, likatokee, likawe sheria, likatokee.
Bwana Yesu, umenipa familia, umenipa watoto, umenipa mume, umenipa mke, umenipa familia.
Bwana Yesu, umenipa familia, umenipa watoto, umenipa mke, umenipa familia.
Ninasimama kwa ajili ya uchumi wa familia.
Ninasimama kwa ajili ya uchumi wa familia.
Ulimfanikisha Abraham, ukampa uchumi ulio bora, ukamfanikisha na Israeli, ukampa uchumi ulio bora, ukamfanikisha na Isaka, ukampa uchumi ulio bora.
Ulimfanikisha Abraham, ukampa uchumi ulio bora, ukamfanikisha na Israeli, ukampa uchumi ulio bora, ukamfanikisha na Isaka, ukampa uchumi ulio bora.
Ninasimama sasa kwa damu ya Yesu, ninasimama sasa kwa jina la Yesu.
Ninasimama sasa kwa damu ya Yesu. Ninasimama sasa kwa jina la Yesu.
Ninakataa, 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 ninavunja kila roho za umasikini, kila roho za umasikini ninavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa, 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 ninavunja kila roho za umaskini, kila roho za umaskini ninavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho za umasikini toka, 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 toka.
Roho za umaskini toka, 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 toka.
Vunja hizo roho za umaskini, vunja hizo roho za umaskini, vunja hizo roho za umaskini.
Vunjika roho za umaskini. Yes.
Zoka bayanta.
Yes, endelea kuomba, endelea kuvunja kila aina ya roho za umasikini, roho za ufukara kwa ajili ya familia ya kwako, roho za umasikini kwa ajili ya familia ya kwako. Vunja, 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 vunja. Vunja, vunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Something is happened to you. Something. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuvunja, endelea kuvunja. Ndio, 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 zinavunjika, zinavunjika hizo masikini zinavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa watoto wako roho za ufukara zinavunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuvunja, endelea kuvunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Zinavunjika, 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 zinavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kata huo masikini kwa mume wako, kata umasikini kwa mke wako, kata umasikini kwenye ukoo wako, kata umasikini kwenye familia yako, kata umasikini kwenye ndoa yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zinavunjika, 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 zinavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya umasikini iliyokaa kwenye malango ya familia ya kwako leo yanavunjika, yanavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina kila roho ya umasikini iliyokaa kwenye familia ya kwako zinavunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio, ndio. Yes sir. Yes. Hey. Ah. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Sema Baba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila maneno yaliyotamkwa kwa ajili ya familia yangu kwenye eneo la uchumi, kwa ajili ya watoto wangu, wako watu waliosema watoto wangu hawatafanikiwa, hawataajiriwa, watafeli, hawatainuka, hawatainuka kwenye masomo, kwenye biashara, kwenye kazi.
Baba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila maneno yaliyotamkwa kwa ajili ya familia yangu, kwenye eneo la uchumi, kwa ajili ya watoto wangu, watu waliosema watoto wangu hawatafanikiwa, hawataajiriwa, watafeli, hawatainuka, hawatainuka kwenye masomo, kwenye biashara, kwenye kazi.
Bwana Yesu, ninasimama, ninasimama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafuta.
Bwana Yesu, ninasimama, ninasimama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafuta,
Nione watu wanafuta. Ninafuta, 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 ninafuta kila maneno yaliyotamkwa kwenye madhabahu za kipepo, kwenye madhabahu za kiganga, kwenye madhabahu za njia panda, kwenye madhabahu za kwenye misitu, kwenye madhabahu za baharini.
ninafuta, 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 ninafuta kila maneno yaliyotamkwa kwenye madhabahu za kipepo, kwenye madhabahu za kiganga, kwenye madhabahu za njia panda, kwenye madhabahu za kwenye misitu, kwenye madhabahu za baharini.
Nafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu.
Nafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu.
Nafuta hayo maneno.
Nafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu.
Futa, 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 futa. Nione watu wanafuta.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Onyesha ishara, onyesha ishara ya kufuta. Futa, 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 futa.
Yes, yes. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maneno yanafutika, yanafutika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno yote yaliyotamkwa na watu ambao wanasimama kwenye madhabahu za giza, leo tunafuta hayo maneno yaliyotamkwa kwa ajili ya kuua uchumi wa kwako. Jioni ya leo yanafutika, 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 yanafutika hayo maneno yaliyotamkwa wakati ukiwepo au haupo, iwe uliyasikia au kuyasikia, lakini kwenye ulimwengu wa roho tunafuta, tunafuta, tunafuta tayari, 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 yanafutika, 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 yanafutika. Hayo maneno yaliyotamkwa kwenye njia panda yanafutika, yanafutika. Hayo maneno yaliyotamkwa kwenye madhabahu za mizimu yanafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haijalishi kama walitoa sadaka, lakini leo ipo damu ya Yesu. Futa hayo maneno, futa hayo maneno kwenye ndoa ya kwako, futa hayo maneno kwa watoto wako, futa hayo maneno kwenye uchumi wako, futa hayo maneno kwa mume wako, futa hayo maneno kwa mke wako, futa hayo maneno kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usikae kimya, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna kitu kinatokea. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Malaika wa vita wapo kazini, wapo kazini saa hii, saa hii. Kila kilichotamkwa na kila kilichoandikwa kinafutika, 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 kinafutika kwa jina la Yesu.
Hey! Sapa mazonta raposa riposa mayanta kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, sema Baba, ninakuja kama kuhani na mfalme, sawa sawa na neno la Bwana.
Baba, ninakuja kama kuhani na mfalme, sawa sawa na neno la Bwana.
Maandiko yanasema utanibariki niingiapo, utanibariki nitokapo, utabariki na uzao wa tumbo langu na uzao wa viuno vyangu.
Maandiko yanasema utanibariki niingiapo, utanibariki nitokapo, utabariki na uzao wa tumbo langu na uzao wa viuno vyangu.
Bwana Yesu, ninatamka, ninatamka baraka ya Kwako, kwenye uzao wa tumbo langu, kwenye uzao wa viuno vyangu, ninatamka, ninatamka baraka zako, ninatamka baraka zako, ninatamka baraka zako.
Bwana Yesu, ninatamka, ninatamka baraka Ya kwako, kwenye uzao wa tumbo langu, kwenye uzao wa viuno vyangu, ninatamka, ninatamka baraka zako, ninatamka baraka zako, ninatamka baraka zako.
Watoto wangu wamebarikiwa, watoto wangu ni vichwa na sio mikia, watoto wangu ni wa kwanza na si wa mwisho, watoto wangu ni wa juu na si wa chini, watoto wangu wanayaweza mambo yote katika wewe unawatia nguvu.
Watoto wangu wakabarikiwa, watoto wangu ni vichwa na sio mikia, watoto wangu ni wa kwanza na si wa mwisho, watoto wangu ni juu ya juu ya yote, watoto wangu wanayaweza mambo yote katika wewe unayetia nguvu.
Watoto wangu nawafunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Watoto wangu nawafunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninakataa kila mipango, ninakataa kila hila zinazoachiliwa kwa ajili ya watoto wangu.
Ninakataa kila mipango, ninakataa kila hila zinazoachiliwa kwa ajili ya watoto wangu.
Nakataa, nakataa zuio la uchumi kwa ajili ya watoto wetu.
Nakataa, nakataa zuio la uchumi kwa ajili watoto wetu.
Toka, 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 Kila zuio, kila zuio la uchumi kwa ajili ya watoto wangu.
Toka, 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 toka. Kila zuio, kila zuio la uchumi kwa ajili watoto wangu.
Toka, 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 toka.
Toka, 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 toka.
Eh Bwana Yesu, ninaomba, nyanyua watu, nyanyua watu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya watoto wangu.
Bwana Yesu, ninaomba, nyanyua watu, nyanyua watu kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya watoto wangu.
Bwana Yesu, nyanyua watu, nyanyua watu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya watoto wangu.
Yesu, nyanyua watu, nyanyua watu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba kwa ajili ya watu, kwa ajili ya watu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, mwambie Bwana akufungulie mlango wa watu sahihi kwa ajili ya watoto wa kwako, ya watu ambao watabeba maumivu ya kwako, watabeba maumivu ya watoto wako, watabeba mahitaji kwa ajili ya watoto wako. Mwambie Bwana, niinulie watu kaskazini, niinulie watu mashariki, niinulie watu kusini, niinulie watu magharibi. Mweleze Bwana anasikia jioni ya leo. Mwambie Bwana, niinulie watu, niinulie watu, niinulie watu kama ambavyo uliwainulia wengine, na mimi jioni ya leo mtoto wako unanisikia. Mwambie Bwana, niinulie watu, niinulie watu, niinulie watu, niinulie watu. Ita watu kutoka kaskazini, ita watu kutoka magharibi, ita watu kutoka kaskazini, ita watu kutoka mashariki, ita watu kutoka magharibi. Mwambie Bwana Yesu, watu sahihi waje kwenye malango yangu, waje kwenye uchumi wangu, waje kwenye uzao wangu, waje kwenye biashara zangu, waje, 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 waje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuita watu sahihi, endelea kuita watu sahihi. Usinyamaze, usinyamaze, usikae kimya. Jioni ya leo Bwana anawaita, Bwana anawaita, Bwana anawaita watu sahihi. Kuna watu ambao wamebeba muujiza wako, kuna watu ambao wamebeba muujiza wa familia yako. Acha Bwana awaite, awaite, wanakuja, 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 wanakuja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu sahihi kwa ajili ya kazi ya mtoto wako wanakuja, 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 wanakuja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu sahihi kwa ajili ya afya wanakuja, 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 wanakuja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuita watu sahihi, endelea kuita watu sahihi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Arabojaka. Kandarabojaka. Natamani wale ambao wamekuja na vitu kama application, CV, tupite mbele, tupite mbele. Wenye picha, wenye nguo tupite mbele.
Yes. Yes.
Alafu wapite hao, alafu wengine tufuate nyuma yao.
Yes.
Kama umekuja na CV, application kwa ajili ya kuapply kazi, vyeti, sogea hapa. Tukae mstari wa mbele. Alafu wengine tunaobaki tuje nyuma yao. Wengine tuje nyuma yao. Wengine tuje nyuma yao. Wengine tuje nyuma yao, wengine tuje nyuma yao.
Yes. Yes.
Tufanye haraka haraka. Ukija njoo na sadaka yako kabisa. Njoo na sadaka yako kabisa. So kamando robokoza bayanta. Rako sakaya. Kama wewe unatafuta kazi, kaa mstari wa mbele kabisa. Au mama umekuja na vitu unajua ni vya mtoto wako ambaye anatafuta ajira, kaa mstari wa mbele. Alafu wengine Tukae mstari wa nyuma. Natamani tuombe. Najua wengine tunasimama kwa ajili ya watu wengine na hawapo hapa, lakini unasimama kwa ajili ya kwake. Pita mbele, pita mbele, pita mbele. Kurabazanta zokomanta laboza kozanta laboza. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi, usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi, usifiwe msalaba. Pazie Bwana sauti yako, lisifiwe, lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi Yesu. Imba usifiwe msalaba, lisifiwe, lisifiwe linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi Yesu. Imba usifiwe msalaba, lisifiwe zapakayanta, oh, linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimepita mbele ya madhabahu ya Bwana nikiwa nimeshika vyeti, application, CV kwa ajili yangu au nimesimama kwa niaba ya mtu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimepita mbele ya madhabahu yako nikiwa nimeshika vyeti, application, CV kwa ajili yangu au nimesimama kwa niaba ya mtu.
Bwana Yesu, ninaomba sasa, ninaomba sasa, na sadaka hii niliyoishika, kasikie maombi ya kwangu, kasikie kuomba kwangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba sasa, ninaomba sasa, na sadaka hii niliyoishika, kasikie maombi ya kwangu, kasikie kuomba kwangu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu, watoto wako wamekuja mbele ya madhabahu yako wakiwa wameshika sadaka zao kwa ajili ya watoto wao. Wewe Mungu uliye hai, lakini pia Bwana, wameambatanisha pamoja na vyeti, wengine wameambatanisha pamoja na barua. Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunaachilia kibali, tunaachilia kibali kwenye hizo CV, tunaachilia kibali kwenye hizo barua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kile ambacho alikuwa anatafuta kwa muda mrefu, alikuwa anatafuta kwa muda mrefu, Bwana Yesu ukafanye njia pasipo na njia. Wewe uliyefanya njia katikati ya bahari ya Shamu, ndiye ambaye Bwana utafanya njia hata kwa ajili ya familia hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, tunawaleta watoto wako, hata wengine ambao hawako hapa, lakini Mungu uliye hai wawajua, wafahamu mahali walipo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu, ninawaleta, ninawaleta. Bwana, angalia machozi ya mama huyu, angalia machozi ya baba huyu. Ameomba kwa muda mrefu, amelia kwa muda mrefu kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya barua aliyokuwa akiandika kwa muda mrefu kusubiri majibu, lakini Bwana, tumekuja mbele zako, tumekuja mbele zako Yesu Kristo, mwana wa Mungu, uketie mkono wa kuume wa Mungu aliye hai.
Wa Mungu Baba mwenye enzi. Baba, Baba, tunakuja mbele zako, hatuna mahali pa kukimbilia isipokuwa kwako. Wakati mwingine tulijua ya kwamba labda watu fulani wangeweza kutusaidia, lakini hawajatusaidia. Lakini Bwana, tumetambua ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Yesu Kristo, onekana, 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 onekana. Siku ya leo Bwana, iwe ni historia mpya iliyoandikwa kwenye ulimwengu wa roho, iwe ni historia mpya itakayoandikwa kwenye familia ya kwake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na sadaka walizoshika Bwana, ni sadaka ambazo tunaambatanisha na maombi yetu na mahitaji yetu. Sadaka hii Bwana, iwe ni agano, iwe ni agano baina yao na wewe Mungu uliye hai. Yesu kashughulike, Yesu kapambane, maana umesema ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, msiwe na kimya. Baba, hatunyamazi mchana, hatunyamazi usiku, hatunyamazi asubuhi, hatunyamazi jioni. Yesu tunakuita, Yesu tunakuita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haijalishi ya kwamba kina watu gani wamekuwa kidharau, haijalishi ya kwamba kina nani wamekuwa kiona ya kwamba hii kitu tunachokifanya ni kitu kibaya au ni kitu ambacho hakitaleta matokeo. Yesu Kristo, onekana, onekana, onekana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, mfuta machozi Yesu, mfuta machozi, usikiaye maombi, usikiaye maombi Yesu, sikia jioni ya leo, sikia jioni ya leo. Baba, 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 tunakuita Yesu kwenye madhabahu yako, tunakuita Yesu kwenye madhabahu yako. Ndiyo Bwana, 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 ndiyo Bwana. Baba, liangalie teso la mjawa wako, Baba, liangalie teso la mtoto wako, ukamkumbuke, ukamkumbuke, ukamkumbuke. Miongoni mwa watu wengi ambao Bwana wanasubiria kazi, na huyu Bwana miongoni mwa watakaopata kazi wakapate kazi, akapate kazi, akapate kazi. Bwana, kuna wengine ambao Bwana wanasubiria majira ya kupandishwa vyeo. Bwana Yesu, miongoni mwa watu ambao watapandishwa vyeo, huyu naye Bwana ukamkumbuke, ukamkumbuke, akapandishwe cheo, akapandishwe cheo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya ni majira yako, haya ni majira yako. Huu ni mwaka wa Bwana uliokubalika, huu ni mwaka wa Bwana uliokubalika. 2024 ni mwaka wa Bwana uliokubalika. Baba, Baba Yesu Kristo, tenda maajabu, tenda miujiza. Yesu, tunakulilia Bwana, ukawakumbuke, ukawakumbuke hapo ofisini vita wanayokutana nayo Bwana Yesu, ukawakumbuke, ukawakumbuke kwa jina la Yesu, kwa ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anayo elimu ya kutosha, amefanya kazi ya kutosha, anastahili kupata nafasi hiyo ambayo wengine wanatumia miungu, wengine wanatumia uchawi. Yesu Kristo, onekana, onekana, kibali chako Bwana kikamtambulishe, kikamtambulishe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sadaka hii Bwana ikanene mema, ikanene mema, ikanene mchana, ikanene usiku, ikanene jioni, ikanene asubuhi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakuna aliyekuja kwako Bwana akaibika milele. Baba, tumekukimbilia wewe, tumekukimbilia wewe. Wengine wanataja magari, wanataja farasi, wengine wanataja fedha, wengine wanataja nguvu walizonazo, lakini sisi tunalitaja jina lako, sisi tunalitaja jina lako Bwana wa majeshi. Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu onekana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunasemesha na malango yao. Inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana majeshi, hodari wa vita, apate kuingia, apate kuingia katika jina la Yesu. Rebo shekete rama kuria bakando.
Arabasaka. Nyanyua mikono yako juu.
Yes.
Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, maombi ya leo, maombi ya leo si ya bure.
Kuna kitu nimekipata, Ajira nimepata, Kazi nimepata, Ufahamu na fikra za kujiajiri mwenyewe pia zimeingia ndani yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kuna kitu nimekipata. Ajira nimepata. Kazi nimepata. Ufahamu na fikra za pia zimeingia ndani yangu katika jina la Yesu Na kwa damu ya Yesu.
Ni maombi yangu tena, Ninakataa kila roho za kusitasita, hofu, mashaka, toka, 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 kwa jina la Yesu.
Ni maombi yangu tena. Ninakataa kila roho kusitasita, hofu, mashaka, toka, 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 toka Kwa jina la Yesu.
Nimepokea muujiza wangu sasa na daima.
Nimepokea muujiza wangu Sasa na daima.
Amen.
Amen. Amen.
Tunaweza tukarudi nyuma kidogo, pigie Yesu makofi. Turudi nyuma kidogo. Kama kuna mtu ni mgonjwa anasumbuliwa, una shida ya kiafya, pita hapa mbele. Nataka kuomba, nimesikia moyoni niombe na watu wa namna hiyo. Una shida ya kiafya, una shida ya kiafya, pita hapa mbele. Kurama santa la boza. Nimesikia kuomba na watu wenye shida za kiafya. Kosanta la mokoza mayanta. Kwa hiyo kama una shida ya kiafya, kaa mstari wa mbele kabisa. Sikupanga leo tulikuwa tunaombea uchumi, ila nimesikia afya, afya, afya. Kwa sababu kuna watu watafunguliwa milango ya kifedha na kiuchumi, alafu watajikuta hela wanazozipata wanaenda kupambania afya. Ndio Roho wa Mungu anachoniambia ndani. Kuna watu nawapa hela, nikiwapa hela adui anataka kufungua mlango unaoitwa afya ama changamoto za kiafya, ili hela wanazozipata wakazimalizia huko hospitalini. Kosanta la bokoza. Nyanyua mkono wako juu wewe uliyepita hapa mbele. Shokopasia kalaya zokomantala masonta la boza. Natamka uzima ndani yako.
Yes.
Hey, hey, hey. Sopandi mazoya. I declare life. I declare life. Natamka uzima.
Yes.
Natamka uzima ndani yako. Uzima uumbike kuanzia kwenye utosi hadi kwenye wayo. Kwa jina la Yesu. Ah, sola mandoza. Ripo sakaya, uzima. Uzima ndani yako. Uzima ndani yako. Uzima ndani yako. Kwa jina la Yesu. Ah, ndozaya. Natamka afya. Natamka afya. Natamka afya. Afya iliyo bora, afya iliyo imara. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Yesa mantosa limosa kaya rako santara. Afya, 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 afya. Kwa jina la Yesu Kristo. Aha, mimi nilikuja ili muwe na uzima tena muwe nao tele. Life abundantly, life abundantly, life. Kwa jina la Yesu Kristo natamka afya, uzima, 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 afya, afya. Kwa jina la Yesu Kristo, nami nitawarudishia afya, nami nitawarudishia afya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo afya irudi tena, irudi tena, irudi tena, irudi tena, irudi tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Solama Gozaya Mantosa Libando Rikosa Rakosa Yakosa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mandozia Rikosia Lamando Zontaya Kalika Sokaya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Zonta Manto Lika Mando Zonta Lia Kosa Mando, kwa jina, pokea uzima, pokea afya, pokea uzima, pokea afya, pokea uzima, pokea uzima. Zolama Zika Mayanto Solama, kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima, pokea afya. Robobo Zantala Libando Zikanda Zikosaya Korianda Mantoya Makosa Bayanta, pokea uzima, pokea afya. Solama Soya Zikamayanda Zikomokoza, kwa jina, pokea uzima, afya, pokea uzima, afya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, pokea afya, pokea afya. Yeka sakaya, ukawe mzima tena, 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 kwa jina la Yesu. Yes, I declare. I declare and decree. Solamandoza, Rikosantala Bagoza, Rikoria Bakantoroboza, kwa jina la Yesu Kristo. Sokorapa Santala, Ropo Santala Magoza, Liko Santala Mandoza, uzima ndio. Natamka afya, natamka uzima, natamka afya, natamka uzima, natamka afya, natamka uzima. Kwa jina la Yesu. Eba Zontala, Roko Saka Mayanta. Mungu akakukumbuka tena, akaachilia uzima Kwenye utosi mpaka kwenye wayo, kwenye utosi mpaka kwenye wayo, kwenye utosi mpaka kwenye wayo, kwa jina la Yesu Kristo. Yekamasola mandozi kando robokoza bayanta. Bwana akakukumbuke tena, Bwana akaachilie uzima. Yes. Sola makando roboza kando robokoza mayanta raboza kando robokoza bayanta riko sakomando roboza. Ndio Bwana akakukumbuke tena, ndio simakola kondarabakaja. In Jesus name I pray. Amen. Karibu nawe Mungu wangu, Mungu wangu, ikukaribi ni kukaribi Bwana wangu, Bwana wangu, imba siku zote, siku zote ni karibu nawe, karibu nawe, oh, karibu libi Mungu wangu,
Mungu wangu.
Jana nilitoa ahadi nitaomba kwa ajili ya vijana, hofu ya Mungu, wamjue Kristo, wamjue Yesu wa msalaba. Na haya ni maombi yangu yatokayo ndani ya moyo wa Mungu kwa ajili ya vijana wote. Bwana Yesu, ninajua kuna vijana wengi ambao hawako hapa. Ninavyozungumza saa hii, inawezekana wako kwenye mipira, wako kwenye magemu, wako mahali tofauti. Lakini Mungu, ninaomba kwa ajili ya vijana wa kanisa hili. This is my prayer for them. Hofu, kicho cha kukujua wewe na kuishi na wewe. Lakini na wale wachache ambao wako mahali hapa, Mungu, ninawaombea neema Bwana ya kutembea na wewe. Naombea na wale ambao wako mashuleni, boarding schools, wako kwenye universities na vyuo vingine vyote ulimwenguni. Mungu, ninawaombea roho ya uchaji, roho ya kukupenda, roho ya kukaa na wewe, roho ya kukutafuta wewe, maana umeahidi ukitafutwa unapatikana. Hayo ni maombi yangu kwa ajili ya kwao. Baba, usiwaache, usiwapungukie. Usiruhusu uzao wa matumbo ya kwetu na viuno vya kwetu ukapotea. Baba, ninajua wengine tumeshawakatia tamaa, lakini hakuna mtu uliyewahi kumkatia tamaa wewe. Mungu, ninatamka faraja mpya na neema mpya katikati ya vijana. Tukakujue wewe, tukakae na wewe, tukaishi na wewe, tukakutumikie wewe siku zote za maisha yako yetu. Ninakutukuza Bwana Yesu, ninakubariki sasa na daima. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi. Basi wakati huo jina la Bwana libarikiwe sana. Tutakuwa tunapita moja kwa moja kwenda kutoa matoleo yetu, lakini Baba atatubariki na kutuhitimishia ibada zetu hizi, ili tukitoa sadaka then tutakuwa tunaondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi tupige makofi mengi kipindi mwinjilisti akiwa anakuja kutuombea.